Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani mpenzi na mdau wa soka, karibu tukujuze yale ya kimichezo ambayo yamejiri kwa siku hii ya leo, tukujuze yale ya kimichezo ambayo yamegonga vichwa vya habari ulimwenguni na hasa hasa katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, bila kusahau hapa nchini Tanzania. Lakini nikukumbushe tu kuchukua muda wako kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako na kisha kitatokea kikengele. Tunakuomba kikengele hicho uweze kukibonyeza ili kujihakikishia kupata taarifa mbalimbali za kimichezo tunazokuwa tunakusogezea mezani kwako. E bwana, hivi sasa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika na ikiwemo duniani, kana kwamba tulitazama siku chache zilizoweza kupita Sadio Mane akiposti klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika ukurasa wake wa Instagram, huku akimposti mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho. Lakini habari njema kwa Wekundu wa Msimbazi hivi leo, shirika kubwa la habari jijini London ama nchini England limeweza kuichambua klabu ya Wekundu wa Msimbazi kana kwamba Sadio Mane ndiyo aliyesababisha iweze kufika hapo. Bwana Msenegali huyo Sadio Mane anayekichapa iwapo katika klabu ya FC Bayern Munich ya huko nchini Ujerumani, na hatimaye hivi sasa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutambulika ulimwenguni kutokana na kile ambacho Sadio Mane alikiposti, na ndipo vyombo vingi vya habari vilivyoweza kuanza kuifuatilia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhitaji kujua ni klabu kutoka nchi gani, na hatimaye wameweza kuinasa. Imenaswa picha hii katika shirika la habari nchini England Sky Sports, shirika kubwa ambalo linatumika kuhoji wachezaji wakijadili juu ya Wekundu wa Msimbazi. E bwana, unazipokeaje taarifa hizi wewe kama mwanamichezo, wewe kama mpenzi wa soka, unapokeaje taarifa hizi za Wekundu wa Msimbazi kuweza kuchambuliwa na shirika hilo la habari duniani? E bwana, ni hayo tuliyokusogezea mezani kwako kwa siku hii ya leo, na tukukumbushe tu usisahau kutuachia maoni yako hapo chini sehemu ya comment, na pia ni kuombe kuchukua muda wako kubonyeza batani ya subscribe iliyoko chini ya video yako ili kuhakikisha kwamba upitwi na taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri. Asante.